This guy standing in front of you here, me am a recovered alcoholic, and let me start with my background story. So me, I was born and raised in Nakuru, and mimi nilianza pombe hivi. Mimi nilianza pombe nilisomea kwanza, nani anajua Nakuru High School? Nakuru High. Nilipomaliza KCSE yangu huko Nakuru, KCPE, nikajoin Nakuru High School na nikasoma vizuri pale, nika excel na nikajoin campus. So pombe mimi nilianzia nikiwa campus. Imagine I was a very good student nikiwa high school, hata sikuwahi pigwa hata suspension. I was very obedient from a Christian background. Unaona? But sasa the moment nilijoin kwa university, hapo ndio mambo iliharibika. Sema kuharibika. Sasa nilipojoin na campus nikapatana na peers. So first time niliindulge na nikakunywa pombe ya kwanza, nilikuwa nimeenda bash na unaona hii kitu inaitwa peer pressure, unadanganywa na mabeste. Hapo ndo manze nilifanya tu mistake tu nikaanzia hapo hivyo mambo ya drugs na nika consume alcohol and hiyo stage ya kwanza nikianza, hiyo stage ya kwanza inakuwa kama experiment. Hiyo unaanzaga tu pale hivyo, lakini sasa watu wengi wanajipataga wameingia kwa hii stage ya experimentation through mambo na peer pressure na mabeste wenye unatembea nao, si ndio? So andikeni tu hapo kwa kitabu, andikeni kuna the first stage of addiction, na tunaanzaga na hiyo the first initial stage, alafu namba 2 sasa ndo tunaingia experimentation. Umeandika stages of addiction. Number 1 is the initial or the first time use. That is number 1, the initial or the first time use. Kuna na 7 stages of addiction. Kuna hiyo first time. So kama venye nimewambia, mimi first time yangu ilikuwa tu sasa tu vizuri venye niliingia katika campus na nikaintroduce tu through mabeste sababu ya hiyo peer pressure. Sasa hivyo ndo mimi nilianza kama first time user. So nilipozidi tu kuwa bado kwa campus pale, si unajua sasa pale ukiwa kwa kampo pale, hata nyinyi mkishamaliza hapa mtaenda mjoin my university. So mnafaa mkishatoka hapa hivi na Mungu atawabariki na mtajoin shule. Semeni amen. Mnafaa mjichunge sana mkifika pale kwa sababu ya hao mabeste. So mimi nikiwa base na story yangu, mimi nilipoingia tu hivi, nilipoanza na hiyo initial stage, alafu sasa experimentation yangu ilianza hivi, mabeste tukakuwa tunaenda nao masherehe tu. Unaona? Tena nikakuwa tena nikiwa pale campus nikajifanya mimi nilikuwa tu nimejua mangoma sana, unaona? So sikuwa nataka kunywa sana. Mabeste wakanifanya nikakuwa, wakaniambia nijitahidi nikuwe DJ wao. So through hiyo kuwa na DJ nikiwa campus sababu ya mastudo, nikaendelea kukunywaga po. So nilianzaga tu vizuri na brand moja, lakini sasa nikajipataga sasa nimeanza na different varieties, different varieties and different brands of alcohol. Sitaki kuzitaja juu mimi ninajua hapa hivi nyinyi nikiwaangalia tu hivi hapa mimi sioni kama kuna watu wameanza kuzitumia, na ninaomba msijaribu kuzitumia. So hiyo kuendelea na hiyo experimenting hivyo kwa maisha ya mine, ikakuwa nimeendelea kukunywa sana na hata performance pale hivyo shule ikaanza kudidimia. Msee akianzaga drugs, msee tabia huanza kuchange. Si niliwaambia mimi nikianza maisha yangu